Naam, tukielekea kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba polisi mjini Eldoret wanalaumiwa kwa madai ya kuhujumu kesi inayohusu msichana wa miaka 14 aliyebakwa na babake. Majirani wanadai mshukiwa amewanajisi watoto wake watatu nyakati tofauti, lakini maafisa wa polisi na chifu wa eneo hilo wanachachawiza uchunguzi na kujaribu kuficha ushahidi. Hata hivyo, kamanda wa polisi kaunti ya Uasin Gishu Ayub Gitonga amekanusha madai kwamba maafisa wa polisi wanasuasua katika kushughulikia visa hivyo, huku akisema hatua mwafaka zimechukuliwa kuhakikisha kwamba mshukiwa anaadhibiwa kisheria. Lakini Gitonga amekana madai kwamba watoto watatu waliobakwa na kusisitiza ni mmoja pekee.
Police are just covering up and everything. And I was telling the police that already the medical report was done and it was confirmed. Yes, they've arrested the gentleman. He's here. But at the moment, he has not even taken plea because they have been saying, oh, that the DPP wants to interview the child. That, again, is very shocking. I've never heard of that. The interview of the child should be done by the police officers who are trained to handle children.
Huyo mshukiwa amepelekwa kotini tayari. Kwa hivyo mambo ya kusema kwamba kuna mambo ya kuficha, hizi si kesi, kesi ya defilement kwa kweli, hata sisi polisi wenyewe, hata sisi ni wazazi.